Well, but we'll be keeping an eye on that. All right, now let's cross over to, where are we going? Mombasa.
We're going to Mombasa right now, and yes, our another Azimio stronghold from Kisumu, from the lakeside to the coast, coast to coast, if you like, right?
Yep. Coast.
Kevin Mutai, what's happening? What has happened in Mombasa since that announcement?
Well, good evening. Glad to join the broadcast live from the Jomo Kenyatta Avenue. We are here around Mwembe Tayari, and you can see behind me is just that the businesses that are just trying to come out right now. These are people who are trying to board buses to head to Nairobi, and this just comes a few hours, began a few hours after the announcement and declaration of William Ruto as the president elect. And what we are being told is that the situation was kind of a little bit hectic in the morning, because some of those people who were opting to travel from Mombasa to other parts of the country were not able to do so because there were no means of public transportation from this particular county. But what we have been told is that there's only one bus that is currently available to provide transport services from Mombasa towards Nairobi. And also, as you can see, there's security that is well provided, and there's generally this calm situation, not only here around the CBD, but of course also proper security deployment has been done across the county of Mombasa, despite several cases that we had about, especially in Bangladesh and areas of Kisauni, where there are few protestations against the announcement of Deputy President William Ruto as the president-elect. But we understand that the security sector has deployed necessary and adequate security reinforcements to that particular region to ensure that the peace and calm is restored. But again, to just mention, earlier in the day, as early as 2 p.m., residents and business establishments from Mombasa had closed for fear of any chaos within Mombasa County. But later, after they saw patrols and police officers enhancing the security and maintenance in this particular side of the country, most of the people came back to business. And as you can see, just right the pictures that you're seeing on your screen, there are people who are even selling foodstuffs. You can see mahamri, viazi karai. They're just there opting to find their customers as usual. And as just to put it clear is that the situation is calm here in Mombasa, and we've not, especially the CBD, the Central Business District, police have ensured that they will be doing a spot check and patrols across the Central Business District. But just quickly, there's some guys who are just around here just to try and help us paint a true picture of exactly how especially the transport sector is doing and what the police officers are doing to ensure that they maintain security and calmness in this particular side of the country. Anza kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Simon Mnyoki, mimi ni mkazi wa Mombasa, eneo hili la hapa Mwembe Tayari.
Mnyoki, umeeleza kwamba wewe ni wafanya katika sekta ya uchukuzi. Hali ya uchukuzi imekuwa vipi tangu kutangazwa kwamba William Ruto ndio rais mteule?
Kwa kusema kweli, kutoka mchana watu walikuwa na hofu ya kuona pengine ni kama ambaye ikiwa sio Raila Odinga atatangaza utangazwe William Ruto, kutatokezea na fujo. Lakini sisi watu wa Mombasa tunasema ni asante sana, kwa sababu sisi wote tunapendana, ndugu moja, tunafanya biashara moja. Na ukiangalia kama hivi sasa, kama hii sekta yetu ya mabasi, tulikuwa tunaona pengine basi itatoka kutoka asubuhi, lakini watu wakashikwa na shaka ya kuwa kwamba ama hofu ya kuona wakitoka hapa pengine wanaweza kwenda kufanyiwa fujo mbele. Na hivi sasa sasa tunavyoongea tuko na basi moja Mombasa mzima, basi moja saizi ndio inataka kutoka, na hivi saizi basi yenyewe inabeba watu 51 na imebakisha less kama 10 ili iweze kutoka. Kwa hivyo tunaomba ya kuwa kwamba ikiwa kama tushachagua kiongozi mwenye ambaye tulikuwa tunamtaka, na ikiwa huyu ndo ameteuliwa na wananchi, pia ni sawa, manake unapozaliwa na mamako ukija kuamkia ukiwa mkubwa, ukiambiwa huyu ndo babako huwezi mkataa, manake wewe ni mtoto. Kwa hivyo kusema ukweli, ningeomba mheshimiwa ama rais wetu Bwana William Ruto, ahadi yenye ambayo alitupa sisi watu wa Mombasa ya kuwa kwamba sekta yetu hii ya mabasi itarudi kama kitambo.
Asante.
Kwa hivyo tunaomba Aweze kuturegesha hiyo kazi ili kusudi tuweze kufurahia. Maanake ukiangalia hiyo SGR yenyewe ama hiyo kazi
Ukimalizia tafadhali.
yenyewe kuna vile imetu affect, maanake ukiangalia watu wengi kazi zao zimeisha, familia pia nao zimekosana. Kwa hivyo hiyo kazi ya SGR imetu affect pakubwa.
Smriti, Mark, there's also one of the guys here. I've just spotted him. He's one of the key guys in the security sector. Just to paint a picture exactly of how the security situation is currently here in Mombasa. Kwanza anza kwa majina, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Isaki Yasin.
Isaac, hali ya usalama iko vipi saizi Mombasa?
Salamu, salamu. Tuko sawa sana na twashukuru sana manake kuna msemo unasemwa, ikiwa ni chako ni chako na ikiwa si chako si chako. So si watu wa Mombasa tuna amani, tuna upendo na watu wote wa security tuna request watu wafungue maduka bana, watu wafanye biashara, kila mtu aende penye kazi yake. Tuna amani na shekhe pia yuko hapa. So sisi watu wa Mwembe Tayari tumeona ile amani na watu wa mabasi tumekaa nao kwa amani na twaomba watu wa.
Asante sana, nitakosea nisipompa shekhe nafasi. Shekhe, kiongozi wa dini, una kauli ipi kutokana na matokeo leo na hususan hali utulivu, usalama ambao umeshuhudiwa Mombasa kwa ujumla?
Nashukuru kuwa asante.
Nakushikia tafadhali.
Nashukuru kuwa kulingana na mazingira vile yalivyo na kama unavyoona mandhari iko sawa sawa kabisa. Tuna usalama ambapo ulioko na tunashukuru kuwa watu wamekubali vile mambo yalivyo na tunaenda nao vile yalivyo.
Amin, amin.
Sasa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye kupanga mambo, na tunaomba mambo sisi kama Wakenya tujue ni Wakenya na tuwezi kupata watu wa nje kuja kutuongoza, ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Tudumisheni amani.
Amin.
Watu waweze kuishi kama vile wale wenzetu kule wanatafuta riziki yao, wanauza kahawa, chai, watu ambao kidogo mapato yao ni ya chini pia wanaweza kujisaidia, na wale ambao wanaweza kwenda pale ambapo mikahawa ya hali ya juu pia wana uhuru wa kwenda. Sisi la muhimu kabisa ni amani, tunaweza kutoka wakati wote, tunaweza kufanya shughuli zetu bila interruption wala nini.
Shukran sana, shukran sana. Well, that's it from a few sentiments that we've gathered from the residents, including the religious leaders here in Mombasa. And what is critical to also note is that the people of Mombasa are not yet done. They'll be back in the ballot on the 23rd of this month to elect their governor. Remember, the suspension of the gubernatorial race was done by the IEBC after a mix-up in the ballot papers. But again, they'll have to go to the ballot, and after even the announcement of the president-elect William Ruto, then definitely we're expecting them to go back to the ballot to elect their leader, who will be their boss at the port city of Mombasa. So Mark will still be traversing the region, especially after tomorrow, just trying to do a spot check on how the situation is. And I assure you that we will be here right on NTV to bring you up to speed on whatever will unfold regarding the announcement of the president-elect William Samoei Ruto. Back to you, Mark and Smriti.
Well, thank you very much, Kevin Mutai, all the way from the coast.
All right, yep, we have brought you reactions from several parts of the country and we'll continue to do so. We've got to take a breather on Decision 2022. Stay right where you are. There's plenty more to come.